Karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Basi tujisogeze kwa muktasari huu ufuatao.
Zinadhibitiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na kwamba ifanyike kazi maalum ya kuhakikisha kwamba silaha hizo zinapatikana,
Serikali kuimarisha usalama kwa kudhibiti matumizi ya silaha za kivita nchini.
Lakini kama serikali hatujapewa sisi hizo taarifa.
Tanzania haina taarifa ya kuchunguzwa uhusiano wake na Korea Kaskazini.
Manji na wenzake waachiwa huru kesi ya uhujumu uchumi. DPP aondoa mashtaka.
Tuzo ya Nobel ya Aung San Suu Kyi yaingia doa kutokana na mateso ya Warohingya Myanmar.
Na serikali imesema inafanya kila jitihada kuhakikisha inadhibiti matumizi ya silaha za kivita. Hatua hii ni kutokana na matukio kadha ya uhalifu siku za hivi karibuni. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Hussein Mwinyi, amesema katika kukabiliana na hilo, jeshi limeunda kikosi kazi cha kudhibiti uvunjifu wa amani. Florian Kaijage anatueleza zaidi.
Bungeni mjini Dodoma, suala la matumizi ya silaha za kivita kwenye matukio linajitokeza tena, ambapo Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi anatumia jukwaa hili kueleza namna wanavyodhibiti silaha hizo.
zinadhibitiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na kwamba ifanyike kazi maalum ya kuhakikisha kwamba silaha hizo zinapatikana. Hiyo kazi inafanyika mara zote, na bila shaka kama nilivyosema, kwa kutumia task force hizi zilizoundwa, kazi ya kuhakikisha kwamba raia au watu wengine wote ambao wanamiliki silaha za kijeshi au za kivita ambazo kikawaida au kitaratibu kisheria hawapaswi kuwa nazo zinapatikana na kurudishwa katika mamlaka zinazohusika.
Kisha akaeleza hatua za uundwaji wa kikosi kazi kinachoshirikiana na majeshi yote katika kuhakikisha wanadhibiti kuzagaa kwa silaha za kivita mitaani.
Ni dhahiri kwamba kazi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni ulinzi wa mipaka, lakini pale ambapo linahitajika au linaombwa kusaidia mamlaka nyingine, iwe za kiraia au iwe vyombo vingine vya ulinzi na usalama, basi wanakuwa tayari kufanya hivyo. Na tunavyozungumza ni kwamba mamlaka hizo ambazo ni vyombo vingine vya ulinzi na usalama vikihitaji msaada wa jeshi, jeshi mara zote inakuwa tayari kutoa msaada huo. Na kwa hali ilivyo sasa, itaundwa task force itakayojumuisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama ili kuweza kulifanyia kazi tatizo hili la uvunjifu wa amani ndani ya nchi. Na sina shaka kwamba kazi hiyo imeanza, na nataka niwahakikishie wananchi wa Tanzania kwamba jukumu hili litafanywa vyema ili hali ya usalama ipatikane ndani ya nchi.
Waziri Dr. Mwinyi akaweka wazi kwamba bado jeshi linaendelea na mkakati wake wa kudhibiti adui wa ndani na hata yule wa nje anayetaka kuteteresha amani ya nchi.
Kimsingi, swala la kuimarisha usalama na amani ya nchi yetu ni jukumu la kila Mtanzania. Hata hivyo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambalo ndilo lenye jukumu la kulinda mipaka yetu ya kimataifa na kuimarisha amani nchini limekuwa likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wadau wengine kuhakikisha kuwa hakuna adui wa ndani au wa nje anayeweza kuhatarisha au kuvuruga amani ya nchi yetu.
Kauli ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inakuja kipindi ambacho kimeshuhudia matukio kadhaa ya watu kushambuliwa kwa silaha na polisi wamethibitisha silaha zilizotumika ni za kivita. Florian Kaijage, Azam News.
Kuangalia hali hiyo ya matumizi ya silaha za kivita katika uhalifu, mapema leo nilizungumza na kanali mstaafu wa jeshi Patrick Wairanga na kutaka kufahamu taratibu hizi za kudhibiti silaha hapa nchini zikoje.
Kwa kweli kuna vyombo vya usalama, ulinzi na usalama, ambao ndio wanawajibika, maanake hizi silaha zinatoka nje ya mipaka yetu. Sasa kule mipakani kule ndio panatakiwa pawe na ulinzi mkali sana, na sisi wenyewe humu ndani kwa ndani tuhakikishe kwamba kila mwenye silaha aeleweke na ni silaha aina gani na kwa matumizi gani. Nakumbuka ile zoezi liliwahi kufanyika mwaka juzi, kama sio mwaka juzi, mwaka jana. Watu wote walienda kurejista silaha zao. Sasa sijui kama wote walifanya hivyo au la. Lakini kama tunapozungumzia hizi silaha za kivita, kwa vyovyote vile ni zile ambazo zimetoka nje ya mipaka yetu. Kama ni za ndani, ni zile ambazo zimeporwa kwenye vituo vya polisi na kadhalika. Kama unakumbuka waliporapora vituo hapa Kibiti, sijui Kirufiji, sijui wapi na wapi. Sasa inawezekana hizo silaha zikawa zinatumika.
Umezungumzia swala la silaha hizi huenda zinaingia kutokana na waasi katika nchi jirani ambazo tumepakana nazo. Wapo wengine wanaosema kwamba silaha hizi za kivita huenda pia zinaingia nchini mwetu kutoka katika mikono ya wakimbizi. Kuna ukweli kiasi gani katika hili?
Manake wale hujui kakimbia kule kwa nini? Na hujui kule wana mvutano gani kule, aidha wa kisiasa au wa kijamii, kwamba mimi ukoo huu na ukoo huu lazima tumalizane. Kwa hiyo wanajihami wao kwa wao. Kwa hiyo wanavyokuja huku, kwa kuwa kule hakudhibitiwa, sasa huku anaona kwamba nikija kurudi nitajihami vipi? Kwa hiyo anapenyeza penyeza tu, sio lazima aje nayo siku ya kwanza. Anaweza kaificha mahala, atakapozoea zoea anajua alipoificha. Na ndio maana silaha nyingi walikuwa wanazipata kwa namna hiyo, sio kwamba kwenye mizigo yao ile. Kwa hiyo sasa inakuwa wale wadhibiti wa vituo kule mipakani wanakuwa na ugumu fulani wa kuweza kutambua kwamba huyu ana silaha au hana. Na wao wenyewe kama walivyo, ni vigumu sana kumtambua huyu ana nia nzuri au ana nia mbaya. Kwa hiyo kwa kiasi hicho kwamba sisi wenyewe inabidi tutumie nguvu kubwa ya kiintelijensia kuwatambua.
Kanali mstaafu Patrick Wairanga, hivi sasa ukisikiliza Watanzania wanavyozungumza wana hofu na matukio haya yanayotokea. Hofu hii Watanzania kwamba itaisha, na kama iishe, ili ishe, nini hasa kifanyike kuondoa wasiwasi huu? Kwa sababu Tanzania tumezoea amani.
Unajua amani yetu iko juu sana. Kwa hiyo kitu kidogo kama hiki kinaweza kikafanya mtu ajue kwamba tuna hali mbaya, lakini ninavyoona hali sio mbaya sana kivile, ila tu kwa haya matukio yanayotokea yaliyofululiza haya, inabidi sasa tukaze mkanda kidogo katika kutambua hizi dalili. Maana hizi ni dalili tu za awali, haijawa kiasi kikubwa sana, lakini hizi dalili sio nzuri, kusema kweli sio nzuri. Kwa hiyo inabidi tu vyombo vya ulinzi na usalama vijitahidi kupanua, kutanuka sasa katika kudhibiti hali.
Ni kanali mstaafu wa JWTZ Patrick Wairanga alikuwa akizungumza na mwenzangu Charles Hilary. Serikali imesema haina taarifa kama inachunguzwa na Umoja wa Mataifa kuhusiana na tuhuma za kukiuka vikwazo vya silaha ilivyowekwa Korea Kaskazini na kuwa ni miongoni mwa nchi 7 zinazoendelea kufanya biashara na nchi hiyo. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje Dr. Susan Kolimba ameiambia Azam News kuwa kumekuwa na taarifa zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii zikiitaja Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizo kwenye orodha zinazochunguzwa kwa kufanya biashara na Korea Kaskazini. Dr. Kolimba amesema kuchunguzwa ni jambo la kawaida, lakini hakuna taarifa rasmi zilizotolewa kutoka Umoja wa Mataifa, na pindi zitakapopatikana wataweza kujibu na kueleza ukweli ulivyo. Ripoti iliyotolewa na Umoja wa Mataifa Septemba 5 mwaka huu ilionyesha inachunguza madai ya kampuni ya Huguemgang Trading Corporation inayoelezwa inafanya kazi ya kuboresha eneo la kurusha makombora la Tanzania. Naibu waziri akaongeza kuwa watu wasiwe na tabia ya kukurupuka na kufuata kila kinachoandikwa kwenye mitandao na badala yake wafuate mamlaka husika ili kupata majibu sahihi.
Kwenye mtandao kuna mambo mengine yanaweza akawa ya kweli, mengine yanaweza akawa ya uongo. Kwa hiyo kama mnaona vitu kwenye mitandao, ili muweze kupata uhakika, mfate nani taratibu kwenye watu ambao ni wasemaji wa serikali au wa vyombo husika. Hilo tu.
Kwa hiyo nyie bado hamjajua kama mnafuatiliwa au
Kufuatiliziwa ni jambo la kawaida kwenye sheria za kimataifa, kwa hiyo wala hatukatazi mtu kutufuatilizia, lakini kutoa taarifa ambayo pengine sisi hatuna taarifa nayo siwezi kuisemea saa hizi kwa sababu sijapewa hiyo taarifa.
Umoja wa Mataifa unadai licha ya kampuni hiyo kuboresha eneo la kurushia makombora, lakini inafanyia maboresho rada za ulinzi za Tanzania, ambapo mkataba huo wa kijeshi kati ya Tanzania na Korea Kaskazini una thamani ya shilingi bilioni 28.
Spika wa Bunge Job Ndugai amesema hatakuwa tayari kuona bunge linadhalilishwa na wabunge wake na watu wa nje ya bunge hilo, na badala yake kanuni za bunge zitatumika kukabiliana na hali hiyo. Spika Ndugai amesema hayo kufuatia hali ya hivi karibuni ya malumbano katika mitandao ya kijamii na baadhi ya wabunge kuhusu kutofautiana kwa maelezo juu ya tukio la kushambuliwa kwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Raymond Nyamwihula anasimulia zaidi.
Malumbano yalianza kati ya Spika Ndugai na mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe, lakini kwa sasa sakata hili linaonekana limehamia upande mwingine na chanzo ni hiki.
Nimesikitishwa sana na kitendo cha Mheshimiwa Spika kuwataka wabunge wawili, Mheshimiwa Kubenea na Mheshimiwa Zitto, kutokea mmoja kwenye kamati ya maadili ya Bunge na mwingine kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Na pengine baada ya maneno yangu haya na mimi naweza nikaitwa, lakini sio kitisho tena kwangu kuitwa mahali popote.
Amemshutumu Spika kwa sababu gani Kubenea aliitwa katika kamati ya ulinzi ya Bunge, na hisi ni kwa sababu hayuko pamoja nasi, ni mmoja wa wabunge, sipendi kumuita mtoro, lakini hajakuwepo pamoja nasi, kwa hiyo baadhi ya mambo yamempita kidogo, ndio maana akawa anasema maneno anayoyasema. Ni kwamba ninyi bunge mliamua hapa kwamba mambo haya yanayohusiana na usalama yaende kwenye kamati ya ulinzi inayoongozwa na Mheshimiwa Adadi Rajabu, wajumbe wake kina Pareso na wengine wako hapa. Ninyi ndio mliamua wabunge, baada ya Mheshimiwa mbunge wa Nzega mjini kutoa ushauri huo. Kwa hiyo mambo haya yameenda huko. Hayo aliyosema Kubenea yanaweza kaisaidia hiyo kamati katika kazi zake.
Kisa na mkasa cha kufika hapa ni gharama za matibabu za mbunge Lissu ambaye anaendelea kupatiwa matibabu Nairobi nchini Kenya tangu washambuliwe.
Lissu yuko kitandani ICU, ana hali mbaya, anaumwa, mke wake analia kila mara, watoto, familia, jamii, ndugu, nchi nzima inalia, wachungaji wanalia, mashehe wanalia. Bunge limeendelea na shughuli kama kawaida. Mbunge huyu hata serikali la bunge hajachukua commitment ya kumlipia gharama za matibabu. Tumemfanyia fundraising kama tunafanya send off.
Mheshimiwa Turki akajitolea kusema kwamba mimi nitafanya utaratibu kwa gharama zangu kuagiza ndege Nairobi ije imchukue Mheshimiwa Lissu, mtanirudishia gharama zangu baadaye. Mbunge wa CCM Mheshimiwa Turki akaagiza hiyo ndege kwa dola 9,200. Serikali hiyo hiyo anayetuhumu huyu Lema ikaruhusu airspace ya Tanzania hiyo ndege iweze kuja kutua.
Licha ya tafrani yote hii, ndipo Spika Ndugai anapoamua kukumbuka msemo wa wahenga ya kwamba muungano ukivuliwa nguo chutama, naye akatoa neno hili.
Kwa jinsi nilivyosononeshwa na ninavyozidi kusononeshwa na baadhi ya maneno ya nyinyi watu, kwa kweli huyu namsamehe tu, namsamehe tu juu ya tendalo, na wote sisi tumsamehe tu huyu bwana huyu. Kwa watu wa Arusha niwaambie neno moja tu la Kiingereza: Arusha deserves better.
Kinachosubiriwa ni siku ya Ijumaa ambapo mkutano wa 8 utafikia kikomo. Ni siku hiyo pia ripoti ya kamati ya bunge ya ulinzi na mambo ya nje itawasilishwa kuhusiana na kile walichokibaini kufuatia shambulio dhidi ya Lissu na usalama wa wabunge kwa ujumla.
Baada ya kusota rumande kwa takriban miezi miwili, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemwachia huru mfanyabiashara Yusuf Manji na wenzake watatu waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambapo leo hii mahakama imemwachia huru mfanyabiashara Yusuf Manji na wenzake juu ya kesi iliyokuwa ikimkabili ya kuhujumu uchumi. Mahakama imetoa maamuzi hayo baada ya mkurugenzi wa mashtaka kusema hana nia ya kuendelea kumshtaki Manji na wenzake. Mbali na Manji, wengine walioachiwa huru ni meneja wa rasilimali watu wa kampuni ya Quality Group Limited Deogratius Kisinda, mtunza store Abdalla Sangei na Thobias Mfwere. Wakili wa serikali mwandamizi Mutalemwa Kishenyi amemweleza hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi kuwa wameomba maagizo ya kuondoa mashtaka na kwamba mkurugenzi mkuu wa mashtaka kwa niaba ya jamhuri ameiarifu mahakama kuwa hakusudii kuendelea kuwashtaki Manji na wenzake katika kesi hiyo, na hivyo anaomba kuondoa kesi hiyo chini ya kifungu cha 91 ibara ya kwanza cha makosa ya jinai. Baada ya kueleza hayo, wakili wa Manji Hajla Mungula ameeleza kuwa sheria inamruhusu mkurugenzi wa mashtaka kufanya hivyo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi amekabiliwa na shutuma kali kutoka kote duniani kwa namna jamii ya watu wa Rohingya wanavyotendewa nchini mwake. Karibu wiki tatu za kuondoka kwa watu wa Rohingya wanaokimbia ghasia nchini Myanmar, maelfu wameendelea kuvuka mpaka kutafuta msaada na usalama wa maisha yao katika kambi za makazi nchini Bangladesh. Ben Mwang'onda na taarifa zaidi.
Maafisa wa Umoja Mataifa wameitaka Myanmar kusitisha kile wanachokieleza kuwa ni kuliteketeza kabila hilo, kampeni ambayo imewakimbiza watu wapatao 380,000 ambao ni Waislamu wa jamii ya Rohingya kulikimbia jimbo la Rakhine. Mwandishi wa habari wa Uingereza Peter Popham ameandika vitabu viwili kuhusu maisha ya Aung San Suu Kyi ambavyo ni The Lady and the Peacock na The Lady and the Generals.
As I see it, she's stuck.
Kwa namna ninavyoona amekwama.
Agreed to go into politics in 2011, 1 year after being released from house arrest.
Alikubali kuingia katika siasa mwaka 2011, mwaka mmoja baada ya kuachiwa kutoka kifungo cha ndani.
And the conditions by which she was allowed to go in were the constitution that the military forced through in 2008.
Na mazingira ambayo yalimruhusu kuingia katika siasa hizi ni yale ambayo alikubali katiba
And that constitution, which is still in force today, gives the military exclusive right to control defence affairs, border affairs, home affairs, all of the affairs which
ambayo jeshi ililazimisha kupitishwa mwaka 2008. Na katiba ambayo inatumika sasa inalipa jeshi haki zaidi kudhibiti masuala ya ulinzi, mipaka na mambo ya ndani.
relate to what's happening in the state. So she can't actually do anything directly about the crisis. You could say that she could
Masuala yote haya yanahusiana na kile kinachotokea katika jimbo la Rakhine.
contradict what's happening, she could denounce what's happening. I suspect, from what one knows of the Burmese military, smile on that.
Kwa hiyo hawezi kufanya lolote kuhusu mgogoro huu.
And within that constitution, they possess the right to close down the civilian government completely and revert to junta rule.
Mwandishi huyo anaamini kuwa kiongozi huyo wa Myanmar ana wakati mgumu kutokana na katiba ya nchi yake. Hata hivyo, anaamini kuwa namna alivyolishughulikia suala hilo kumewakatisha tamaa watu wengi duniani. Wakati huo huo, Profesa Richard Jenkins ambaye alimtunuku Aung San Suu Kyi shahada ya heshima ya uzamivu katika sheria kutoka chuo kikuu cha Oxford, Uingereza mwaka wa 2012 amekataa kumchambua kiongozi huyo wa Myanmar kwa namna alivyoshughulikia suala la watu wa jamii ya Rohingya.
Well, very sad on two grounds, of course.
Inasikitisha sana kwa misingi miwili.
I mean, here are men, women and children who are suffering, and any reasonable person would be affected by that, and sad effect on
Hapa ni wanaume, wanawake na watoto ambao wanateseka, na mtu yeyote mwenye busara angeumizwa na hali hii. Na inasikitisha kwa heshima yake. Katika hilo siwezi kuhukumu chochote.
her reputation. I mean, on that, I don't judge.
Aung San Suu Kyi katika maisha yake amekuwa akipigania haki za binadamu na kuwa mwanaharakati aliyeheshimika kitaifa na kimataifa na kujikuta matatani na utawala wa kijeshi uliodumu kwa muda mrefu nchini Myanmar. Ben Mwang'onda, Azam News.
Na unaendelea kuwa nasi, naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Charles Hilary. Hapo baadaye. Mtoto aliyetekwa Morogoro akutwa ameuawa Kibaha, Pwani.
Maandamano ya madiwani Geita kudai GGM ya gonga mwamba, polisi wawatawanya.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, kuna nami Charles Hilary na mwenzangu Ivona Kamuntu. Mtoto Rehema Juma mwenye umri wa miaka 5 aliyechukuliwa na mtu asiyejulikana juzi Jumanne saa 2 usiku alipokuwa akicheza na wenzake jirani na anapoishi Kingolwira wilayani Morogoro, amepatikana leo akiwa amekufa kwenye shimo la maji machafu Kibaha mkoani Pwani. Taarifa za mtoto huyo kupotea zilianza kujulikana jana jioni mara baada ya bibi yake kutoa taarifa kwa viongozi wa mtaa wake na polisi tangu siku aliyopotea. Taarifa ya Robert Mayungu inafafanua zaidi.
Akamwita, wewe mtoto njoo, nani hapa mkubwa? Mimi hapa. Leo akaitikia, wakaenda.
Ni hivi karibuni matukio ya utekaji watoto ama kuchukuliwa na watu wasiofahamika yametokea katika mkoa wa Arusha, na tukio kama hili limetokea katika mkoa wa Morogoro, maeneo ya Kingolwira, nje kidogo ya manispaa ya mkoa wa Morogoro, ambapo mtoto Rehema Juma mwenye umri wa miaka 5 alichukuliwa hiyo juzi na mtu asiyefahamika, ambapo alikuwa akicheza na watoto wenzake. Na leo hii mtoto huyu imefahamika kwamba mwili wake umekutwa akiwa sio hai tena huko Kibaha, Pwani.
Asubuhi ndo anatupigia simu. Nikapigiwa simu tena nikaulizwa tena jinsi alivyo. Nikaelezea hadi nywele zilivyo, alivyosuka na mwenyewe alivyo. Wakasema sura haitambuliki kwa sababu amevimba afu amekuwa mweusi. Ila ni nywele na hiyo nguo ni yeye. Kwa hiyo ni yeye. Ndo basi toka hapo ndo najua mwanangu hayupo tena duniani. Mwanangu mwenzenu. Mama mwanangu.
Juzi nilishinda naye kutwa mzima, Jumanne kutwa mzima nilikuwepo hapa, nimeshinda naye kwa sababu mamangu alienda hospitali. Kutoka hapo Lei nilipoondoka saa 12 nimemwacha Lei hapa. Nilipoenda kwangu ndio usiku saa 2 nilipigiwa simu kama Lei kuna mtu kaja akamchukua asijulikana.
Nimefika katika kituo kikubwa cha polisi mkoani Morogoro, ambapo kaimu kamanda wa polisi wa mkoa huu Leons Rwegasila amethibitisha kutokea kwa tukio hilo la mtoto huyo kupotea.
Huko Kingolwira maeneo ya manispaa ya Morogoro kulitokea na tukio la kupotea au wizi wa mtoto, kupotea kwa mtoto aitwaye Rehema Juma au Mpina. Huyu mtoto ana miaka 5, ni Mluguru. Huyu mtoto alikuwa anakaa na bibi yake. Muda huu ambao ulifika niliosema majira ya saa 2, alifika mtu mmoja aliyekuwa amevaa baibui. Alikuta huyo Rehema akiwa na wenzake.
Mara baada ya kusikia kwamba mwili wa Rehema umeonekana akiwa si hai tena, watu wamekusanyika nyumbani alipokuwa akiishi na bibi yake, na mwili unasubiriwa utakapofika wakati wowote, kwa sababu bado uchunguzi unafanyika. Nikiripoti kutoka hapa nyumbani kwa kina Rehema, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, Kamishna Jonathan Shana, amesema watu wawili wamekamatwa kufuatia tukio la kuuawa kwa mtoto huyo, na hapa anaeleza zaidi walivyobaini kifo hicho katika eneo la Visiga Madafu.
Jana tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2017, mwili wa mtoto huyo ulipatikana majira ya saa 9 mchana ukiwa kisimani, huku akiwa tayari amefariki. Ulipatikana maeneo ya Visiga Madafu, kata ya Visiga, wilaya ya Kibaha, katika mkoa wetu wa Pwani. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hospitali ya Tumbi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kufuatia tukio hili la kusikitisha, jeshi la polisi mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili kwa ajili ya mahojiano zaidi. Tuliowakamata mpaka sasa ni Mwanaheri Athumani Paz, umri wake miaka 30, kazi yake ni mkulima na yeye ni mkazi wa Visiga Madafu. Tumemkamata huko Buguruni akiwa katika harakati za kutoroka. Na mwingine ni Bwana Abbas Ali Mtende.
Ni Kamishna Jonathan Shana, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani. Na mimi nimekuuliza kupitia ukurasa wetu wa Azam News wa Facebook kwamba Unadhani nini kinawasukuma vijana ama kundi la hao watu kufanya hayo wanayoyafanya? Nianze nawe Hussein Sadiki kutoka Chole Mafia, unasema baadhi ya watu wamekosa imani, hivyo ni vyema serikali na viongozi wa dini watoe elimu juu ya athari na matendo haya katika jamii yetu. Moses J Bendera wa Misinko Singida unasema utu na ubinadamu umetoweka, ndio maana watu wanateka watoto na kuwaua. Ni wakati sasa wazazi ama walezi kuwa makini kwa watoto wao. Baba Revo wa Bwema Karage, Kagera, Tanzania. Sasa mimi nadhani watu wanaowateka watoto na kisha kuwaua wanakuwa wamelenga kupata pesa kwa wazazi wa mtoto, ila mambo yanakuja yanaenda ndivyo sivyo, wanaamua kuwaua. Nawe Victoria Mraha wa Liwale Lindi unasema hao watu hawana jingine, wana imani za kishirikina tu. Basi twende kwenye ukurasa wa Twitter. Niliangalia sana kule Kenya. Huyu bwana utamuona muda si muda. Huyu bwana ni mbunge wa Nyeri mjini kupitia chama cha Jubilee, anaitwa Ngunjiri Wambugu. Huyu leo amezua kizaazaa sana kwenye siasa ya Kenya, maana amefungua shauri akitaka jaji mkuu wa mahakama ya juu nchini Kenya David Maraga aondolewe kwenye nafasi yake. Sababu tu ni maamuzi ya kesi ile ya urais. Sasa mbali naye kuleta hilo zogozogo kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye siasa za Kenya, nikakutana na tweet hii hapa. Huyu bwana aligombea ugavana, gavana huru, hakuwa na chama chochote, lakini huyu bwana alikuwa ndio mshauri wa Raila Odinga wakati ule akiwa waziri mkuu, anaitwa Dr. Miguna Miguna. Yeye anaandika kuhusiana na hilo shauri la Maraga. Niwaambie tu katiba kifungu cha 160 fasili ya pili nasema hakuna ofisi ama taasisi yoyote inaweza ikaondoa nafasi ya judge. Kwa hivyo anapingana na yale aliyokuwa anayaongea yule mbunge. Sasa mbali na Dr. Miguna, Jubilee wenyewe walijitokeza wazi kupitia katibu wao Tuju, wakasema wao hawahusiani kabisa na kauli ya mbunge wao na wala si chama, ni kauli ya mtu binafsi. Japo NASA wanaamini kupitia ukurasa wa Twitter wa KTN kwamba hizo ni siasa za Jubilee tu, mara baada ya shauri lile ama hukumu ya mahakama kuu ambayo aliitoa jaji mkuu Maraga. Hayo ndio ambayo yanaendelea huko nchini Kenya kuhusiana na siasa. Lakini mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema jioni hii tu akatweet, anasema Mheshimiwa Lissu anaendelea vyema hospitalini. Leo ameweza kula vizuri na kuongea na watu wengi zaidi. Asante kwa sala zenu. Mungu awabariki sana. Sudi Kipanya bado yupo. Leo dogo anaona baba yuko, yani hataki hata kusikia, anasoma maisha. Dogo akamwambia anaogopa hata kumuuliza maswali, mama amekuwa na maswali mengi sana mtoto. Ndio hivyo. Charles.
Naam, muswada wa sheria ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi wa mwaka 2016 umepitishwa rasmi bungeni mjini Dodoma, huku wabunge wakitoa maoni yao juu ya maslahi ya wanataaluma hao pamoja na kuangalia uboreshaji wa utafiti mbalimbali wa ugunduzi wa magonjwa. Muswada huo kwa sasa unasubiri kusainiwa na Rais Dr. John Magufuli ili kuwa sheria na kuanza kutumika, ambapo waziri wa afya amesisitiza watakaoenda kinyume na maadili ya taaluma hiyo watafutiwa leseni. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Daktari wa meno pamoja na wataalamu wa afya shirikishi wa mwaka 2016 umepitishwa hapa rasmi kwa ajili ya kufuta sheria ya madaktari na madaktari wa meno ya mwaka 1959 sura ya 152, ambapo inakuja mahususi kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi na kusimamia maadili na uwajibikaji wa wataaluma hao.
Tutamchukulia hatua mtu yoyote ambaye atakuwa badala ya kutoa huduma nzuri zenye ubora wakati anafanya kazi katika vituo na taasisi za umma, anao wajibu huo wa kuhakikisha anatoa huduma bora. Mheshimiwa Naibu Spika, na sheria hii ikipita, hii ndiyo itakuwa kibano chetu.
Na moja ya mambo makubwa ambayo tutayafanya, tutafuta leseni. Hatafanya private, hatafanya kwenye government.
Suala la bima kwa wataaluma hao pamoja na maslahi imara yaliibuka wakati wa uchangiaji au utoaji maoni kwa kamati ya bunge ya kudumu ya huduma za jamii pamoja na ile kambi rasmi ya upinzani.
Kamati inashauri kuwepo na bima ya kazi kwa wanataaluma hawa ambao itagharimiwa na mwajiri. B. Mafunzo ya kuendeleza wanataaluma, Career Progress Development. Kamati inatambua umuhimu wa kuendeleza wanataaluma hasa kutokana na mabadiliko ya kila siku katika fani zao.
Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaendelea kusisitiza kuwa tatizo la afya Tanzania sio kuwepo kwa sheria na miongozo pekee. Tatizo kubwa ni moja, nchi kutokujikita vya kutosha kwenye utafiti wa sayansi ngumu unaohitaji fikra pevu za kipekee kung'amua mambo, yaani kufanya ugunduzi na uvumbuzi, innovation and invention. Pili, nchi kutokuwekeza kwenye teknolojia ya afya na vifaa tiba. Tatu, nchi kutokuwa na mpango thabiti wa kutambua na kuwatumia watu wake wenye akili za kipekee. Pamoja na hilo, kuhakikisha kuwa serikali inatoa vitendea kazi na kuwekeza zaidi kwenye sayansi ya tiba nchini.
Lakini vile vile wabunge mbalimbali wakatoa maoni yao kuhusiana na mswada huo.
Na tabia ya kwamba madawa na tafiti nyingi tunategemea kutoka nje, kwamba madaktari wetu sasa wanategemea labda mpaka wasikie aina fulani ya utibabu imetoka labda Marekani, imetoka Ulaya au Asia. Mimi natoa wito madaktari wetu na wao wawe wabunifu wa huduma ambazo watatoka watu nao kutoka Ulaya na Marekani waje wajifunze kutoka huku kwetu.
Mswada huu basi umekamilisha ile miswada mitatu ambayo ilitakiwa kupitishwa katika mkutano huu wa 8 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo maazimio tayari ni 4 yamepitishwa, ambapo na maswali ni zaidi ya 100 yameshaulizwa. Esther Malisa, Azam News, Dodoma.